Nyingine nimeshaanza kushuhudia. Nimesema kwamba nililima mwaka jana, lakini mwaka huu nimelazimika kuongeza. Sijalima kama mwaka jana, lakini nimeongeza. Haleluya, eka nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitendea matendo makubwa sana. Amen. Pamoja na upinzani, lakini Bwana amenitendea. Lakini jambo jingine, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako kuwepo kanisani. Haleluya. Ungeweza kuamua kwenda kanisa lolote lile na ukaendelea na maisha na tusifahamiane, lakini ninakushukuru sana wewe kwa sababu umekubali kuwa pamoja na huduma yetu, kuwa pamoja nasi kujenga ufalme wa Mungu. Huo kwangu ni muujiza, na nasema Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki kwa hilo. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kuwa pamoja na sisi kwenye huduma. Wakati tunatoka kule kwetu tulikuwa watatu hivi hivi, hatukuwa na mtu mwingine. Tukasema tunaenda kumtumikia Mungu, lakini tumepata ndugu wengi. Haleluya. Wewe ni ndugu wa ukweli. Amen. Amen. Wewe ni ndugu yangu wa ukweli. Waswahili wanasema kwamba ndugu wa damu, lakini na mimi nathubutu kusema wewe ni ndugu wa damu. Na damu yenyewe iliyotuunganisha ni ya Yesu. Amen. Amen. Lakini jambo jingine, ninamshukuru sana Mungu, tumefanikiwa kufyatua tofali. Mimi na wewe tumefanikiwa kufyatua tofali za ujenzi wa kanisa. Mimi nilisahau, nikasema, mwaka uliopita Mungu ametutendea matendo makubwa. Mwaka uliopita ule 22 hatukuwa na tofali. Mnaelewa hiyo? Mwaka huu tuna nini? Tuna tofali la thamani ya zaidi ya milioni 2 na kwenda mbele. Haleluya.
Amina, haleluya. Amina. Na pia na mimi namshukuru Mungu. Kwanza Mungu ametujalia uzima. Mimi na mume wangu na mtoto wetu Promise ni wazima tena. Na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu ni mzima. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ni mengi Baba ameongea. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kukubali kufanya huduma pamoja na sisi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Wewe ndio utakuwa sababisho la watu wengine kuja wengi zaidi ambao utafanya huduma pamoja na sisi, pamoja na wewe. Amina. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na sisi kufanya huduma. Mwaka mzima tumemuona Mungu akiwa upande wetu, ametutetea na kupigania. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mengi Baba ameongea, na pia na mimi pia nitaongea mengine. Kuna jambo moja tulikuwa tukimuomba Mungu atusaidie ni kwa muda mrefu, lakini mwaka huu limetimia. Sisi hatukuwa huko ndani, taarifa ya habari tulikuwa tunasikiliza tu kwenye redio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametusaidia kwa mwaka huu tunapomalizia mwaka tumepata TV kwa muujiza. Haleluya. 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 Nitakupa neno moja, kama utaelewa, utaingia rohoni, utaelewa. Ibrahimu alikuwa na mtoto wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja tu. Lakini Ibrahimu akakubali kumtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ibrahimu angekuwa na watoto wengi, sadaka yake isingenena mema, kwa sababu alikuwa na watoto wengi, angesema mbona wengine wanabaki. Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja, Mungu alipomwambia amtoe akakubali kumtoa. Ile sadaka mpaka leo tunaiongelea. Haleluya. Basi nafikiri utakuwa umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa ushuhuda huo sisi tunamshukuru Mungu sana. Ametupatia TV, tunaangalia taarifa za habari. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Promise. Bwana Yesu asifiwe. Naye ana sadaka ya kumshukuru Mungu kwa sababu anamtendea makuu kwenye masomo yake. Mungu anamsaidia. Haleluya. Sio akili zake, sio ufahamu wake, lakini ni Mungu.
Umri wake mdogo alionao. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 2023 aliingia darasa la kwanza. Tunamshukuru Mungu, darasani kwao kuna watoto 76. Lakini Promise kwenye mtihani wake wa kumaliza darasa la kwanza amekuwa mtoto wa pili. Ameshika nafasi ya pili kati ya watoto 76. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, tunamuinua Mungu sana. Tunaomba Mungu kwa sadaka yake atakayotoa siku ya leo, Mungu akamsaidie zaidi kwenye masomo yake, amuinue zaidi anapokwenda kuingia darasa la pili. Mungu akaendelea kumsaidia akamuinue zaidi. Haleluya. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Tunayo mengi sana, lakini kwa sababu ya muda tuishie hapa kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Sema machache tu kwamba Mungu amenipigania mno katika mwaka uliopita. Haleluya.
Amen.
Cha kwanza kabisa alichonifanyia, nimelima kwa urahisi mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa sio hali ya kawaida. Kwa hali ambayo tulikuwa tunafikia kuingia katika kilimo, ilikuwa ni hali ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yalikuwepo matatizo matatizo, lakini Mungu ni mwema, ametunyoshea mkono wake.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu, tumeongeza kilimo tofauti na mwaka jana.
Amen. Amina.
Tumeongeza kilimo, na hata hivyo tulikuwa hatuna nafasi, lakini Mungu akatupa nafasi, akainua watu kwa ajili ya kutusapoti. Haleluya.
Amina.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Tumeongeza shamba na tutaendelea kuongeza. Haleluya.
Amen.
Amina. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu mimi binafsi sijaugua mwaka huu wala kwenda hospitali kwenda labda kulazwa. Nilikuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo sijauguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Mwaka mzima kabisa, yani sijapeleka watoto hospitali kwamba yani mtoto huyu anaumwa yuko hoi, yani hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amewapigania sana kwenye masomo yao.
Amina.
Wamefaulu, wako vizuri mno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kitu kingine kwamba kwenye ndoa yangu nina amani mno.
Amen.
Haleluya. Nina amani, familia yangu ni mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu, sio sisi wenyewe kwamba eti labda tunapendana au inakuwaje, ni neema ya Mungu. Kwa sababu hawa wameweza kufunga siku 3, ni kawaida
Amen.